Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, naitwa Vitus Chaniko YouTube channel. Karibu tena kwa ajili ya somo la kujifunza funguo za Kinanda. Kwa leo nitaongelea ufunguo wa D major. Kipindi kilichopita tulijifunza ufunguo wa G major. Leo nitaongelea D major, D major dada. Ukitaka kugundua au kufahamu na kutambua ufunguo wa D major, tunatafuta ufunguo wa C ambao tulishamaliza, ambao uko nyuma ya vyeusi viwili, chini ya vyeusi viwili vibao, alafu vyeusi vibao viwili vyeusi, vibao viwili vyeusi, vibao viwili vyeusi, kila mahali vilipo, kila mahali vilipo, katikati yake kuna ufunguo wa D. Hii ndio D, C, D, hii ndio D. Vibao viwili vyeusi, D iko katikati. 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 Kwa D katikati, D, hii ndiyo D ambayo sasa unaweza ukaanza kuimbia do hapa, do. T mara nyingi ni nusu toni, nusu hatua. Kwa hiyo ukitoka D, T yake iko hapo, D, T hii hapa, D, T yake iko hapa, D, T, do, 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 T. Hii ni T ambayo ni nusu hatua. Tunaanza kutambua noti za nusu hatua kwenye ufunguo wa D. Haya, tunakuja do, D hiyo, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, maana yake hapa. Alafu nusu hatua nyingine iko kwenye E, Mi, E yake, E ya D, maana D, D, E, Mi ambayo ndio E na F. F yake nusu toni, nusu hatua. Zingine zote ni hatua moja moja moja, hatua, hatua, nusu hatua, alafu hatua, hatua, nusu hatua. Kwa kulia vidole, upangaji wa vidole ni sawa na ufunguo wa C meja na ufunguo wa G meja. D meja upangaji wa vidole vinafanana. Narudia kwa faida yako, kila palipo na vibao vyeusi viwili katikati ndio kuna D meja, ufunguo wa D meja. Wengine wanasema ufunguo wa sharp mbili D meja, kwa sababu kwa stafu kunakuwa na zile sharp mbili, kama wanaita sharp mbili. Na katika funguo huwa tuna angalia kulingana na ufunguo. Kila ufunguo nusu hatua ujue kuna T, nusu hatua kuna mi na fa, nusu hatua kwa ufunguo huu. Kwa hiyo kuna nusu hatua mbili hapa, mi fa na T do. Kwa hiyo zingine ni hatua moja moja. Hapa nusu hatua, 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 nusu hatua, do. Alafu naanza tena nusu hatua, hatua, nusu hatua. Huu ndio ufunguo wa D. Maana yake hapa nimeshika do, so, mi, na huku do, mi, do, so, mi, do. Huu ni ufunguo wa D. Kwa kidole kimoja kimoja ni kama hivi ulivyoona. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, Kwa watu wengine wana makundi mengine ili waweze kujifunza kinanda ufunguo wa D meja. Kipindi kijacho nitakuletea ufunguo mwingine ambao utakuwa ni ufunguo wa E meja. Leo tumeona D meja, lakini kabla sijakamilisha nitakuonyesha kwa vidole sasa kimoja kimoja, uone tunavyokwenda kwa mikono yote miwili kwenye ufunguo wa D meja. Unachukua D ya kati, alafu umeweka sauti ya piano, kidole namba 1, kidole namba 5, unakwenda hatua, alafu unakwenda hatua, nusu hatua, kama vile tunavyopiga kwenye funguo zilizopita, na unaweza ukapiga ukashuka. Unapanda, panda, hiyo ni hatua ya kupanda do, D D D. Karibu tena, tutaonana kipindi kijacho. Bye bye.